Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mtoto Paula amekuwa akiimba nyimbo za Rayvanny. Watu wanajiuliza kwa nini Paula anaimba nyimbo za Rayvanny kila siku na asiwe mwanamuziki mwingine. Sasa baadaye tunaona mambo kama haya yametokea. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba walikuwa wananyemeleana.
Mahusiano yao hayajaanza hapo walipopost video, kwa sababu ukiangalia ni watu ambao wamezoeana, wanakisi huku wakiwa wanacheka, wanapiga busu, wanacheka, wanatabasamu. Mapenzi mapya ambayo hayana muda mrefu, huwezi kuona watu wakiwa katika hali kama ile. Mapenzi mapya siku zote lazima kila mmoja awe na aibu. Kakunani, hata kama mkijitoa mshipa wa fahamu, mshipa ule wa aibu ukitoka, lazima kutakuwa kuna chembe chembe za aibu. Lakini ukiangalia zile video zao, walikuwa ni watu ambao wako comfortable, wako flexible, hakuna mwenye aibu, hakuna anayejisikia ni shy ni shy, wote wako fresh. Kwa hiyo ile ni dalili kabisa inatuonyesha kwamba ni watu ambao wapo kwenye mahusiano muda mrefu, ila isipokuwa walikuwa hawajaamua wao kuweka wazi. Ile video baada ya Rayvanny kuivujisha ndio imeweka bayana kila kitu, lakini inaonekana ni watu ambao walificha penzi lao lisijulikane. Wasichana wengi hususan wale ambao bado wanasoma soma, bado wadogo wadogo, wanapenda sana wasanii ambao wanaimba nyimbo za kubembeleza.
Kubembeleza.
Ndio maana unaona kwa duniani msanii ambaye anapendwa wa kiume na anapendwa na wanawake ni Justin Bieber. Kwa sababu gani? Tunyimbo anatoa tuimba baby baby oh baby baby oh, umenelewa? Sasa ukiangalia Rayvanny anaongoza kwa nyimbo za kubembeleza hivi karibuni. Kwa hiyo watoto wa kike hususan wao wa kusoma ambao ndio wanajiingiza kwenye mapenzi, ukisikiliza nyimbo wanazoimba nyingi sana wanaimba nyimbo za Rayvanny kwa sababu ni nyimbo ambazo zinawagusa, zinawamotivate kuwepo katika hayo mambo. Wakasubiri Valentine Day. Hatari.
Wamemwaga mchele kwenye kuku wengi.
Yaani wamemwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa hiyo kuku wanaofukuzia ule mchele. Mambo ni moto kama unavyoona sasa hivi, mapenzi yao yamezua gumzo bongo nzima, East Africa mpaka Afrika nzima, kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, lakini pia Insta na YouTube, kote ni Paula Rayvanny, Paula Rayvanny. Yaani wameshika mitandao ya kijamii na platform zote wamezikamata wao. Wamezima ile penzi ambalo lilikuwa limeshika moto, penzi la mama yake Paula akiwa na Harmonize. Penzi lile tukumbuke ndio lilikuwa linazungumziwa sana, lakini mara baada ya muda mfupi Rayvanny akaamua kulikalisha kimya lile penzi lao, na sasa hivi wanatamba wao. Ni hatari kubwa. Lakini sasa akishafikisha miaka 20, 25 atakuwa yuko huru zaidi. Kwa pale utamuona mtoto anaenda gym, anaenda kukata mwili kama mama yake. Utamuona mtoto anaanza kunawili na kupendeza, lakini pia ya pale alipo kwa sababu ya age yake ni ngumu sana yeye kuomba kuhongwa milioni 10, milioni 5, milioni 2, milioni 3, milioni 1. Pale yeye akiomba nyingi anaomba 200,000, 300,000. Kwa hiyo mtoto pale akishafikisha miaka ile ya kujua kila kitu ndio utamuona pale anahongwa milioni, milioni 2, milioni 5, milioni 10. Sasa pale ndio utakapomuona sasa umbo lake rasmi ndio utaliona vizuri, lile umbo la mama yake. Maanake unakuambia mtoto wa nyoka ni nyoka. Nyoka hawezi kuzaa chatu, wala, nyoka hawezi kuzaa mamba. Nyoka anazaa nyoka, binadamu anazaa binadamu. Kwa hiyo kama unavyomuona Kajala vile, mimi nakwambia bila kupepesa, subiri tuombe uzima mimi na wewe, yule mtoto atakuwa copyright na mama yake.
Bwana, nyoka hawezi kuzaa panya.
Unachokoza watu. Kuna watu sasa hivi wameshaanza kuitwa panya. Huo ugomvi mimi simu, usinichonganishe na Konde Gang. Wakaanza kunipiga mawe. Unajua juzi nilikuwa napita sehemu fulani hivi Kinondoni, nikakutana na msanii mmoja hivi ambaye huwa anamchamba chamba sana, nikapigwa mawe, nikakimbizwa, nikapigwa mawe. Nilikuwa na kijana mmoja, yeye akavaa helmet, akaniambia Pimbi, mimi natembea, usione natembea na begi, begi langu naweka helmet.
Lakini na wewe ulishawahi kufikiria siku moja kuingia kwenye mahusiano kabang na Paula?
Ukiona ua linanukia lazima ulisogelee. Huwezi kulikimbia ua linalonukia. Unalikimbia ua linalonuka.
Mambo ni moto na inaonyesha kabisa ili vuguvugu halijaanza ghafla tu hivi, kwamba lilianza muda mrefu na sasa wameamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi. E bwana, hapo chini unaweza kudondosha comment yako kuhusu mahaba mapya kabisa yaliyokuwa yanaendelea, lakini yamekatishwa ghafla kama wao walivyoingia ghafla mjini. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni channel yako ya kijanja kabisa mjini, PTV Tanzania. Hii ndio channel ambayo inakuletea vile vitu ambavyo vinakufanya upunguze mawazo mengi. Kama uliachwa, basi ukiangalia PTV Tanzania yale mawazo yanapungua kidogo, au sio? Mtoto Paula amekuwa akiimba nyimbo za Rayvanny. Watu wanajiuliza kwa nini Paula anaimba nyimbo za Rayvanny kila siku na siwe mwanamuziki mwingine. Sasa baadaye tunaona mambo kama haya yametokea. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba walikuwa wananyemeleana. Yaani
Mahusiano yao hayajaanza hapo walipopost video, kwa sababu ukiangalia ni watu ambao wamezoeana, wanakisi huku wakiwa wanacheka, wanapiga busu, wanacheka, wanatabasamu. Mapenzi mapya ambayo hayana muda mrefu, huwezi kuona watu wakiwa katika hali kama ile. Mapenzi mapya siku zote lazima kila mmoja awe na aibu. Kakunani, hata kama mkijitoa mshipa wa fahamu, mshipa ule wa aibu ukitoka, lazima kutakuwa kuna chembe chembe za aibu. Lakini ukiangalia zile video zao, walikuwa ni watu ambao wako comfortable, wako flexible, hakuna mwenye aibu, hakuna anayejisikia ni shy ni shy, wote wako fresh. Kwa hiyo ile ni dalili kabisa inatuonyesha kwamba ni watu ambao wapo kwenye mahusiano muda mrefu, ila isipokuwa walikuwa hawajaamua wao kuweka wazi. Ile video baada ya Rayvanny kuivujisha ndio imeweka bayana kila kitu, lakini inaonekana ni watu ambao walificha penzi lao lisijulikane. Wasichana wengi hususan wale ambao bado wanasoma soma, bado wadogo wadogo, wanapenda sana wasanii ambao wanaimba nyimbo za Kubembeleza.
kubembeleza.
Ndio maana unaona kwa duniani msanii ambaye anapendwa wa kiume na anapendwa na wanawake ni Justin Bieber. Kwa sababu gani? Tunyimbo anatoa tuimba baby baby oh baby baby oh, umenelewa? Sasa ukiangalia Rayvanny anaongoza kwa nyimbo za kubembeleza hivi karibuni. Kwa hiyo watoto wa kike hususan hao wa kusoma ambao ndio wanajiingiza kwenye mapenzi, ukisikiliza nyimbo wanazoimba nyingi sana wanaimba nyimbo za Rayvanny kwa sababu ni nyimbo ambazo zinawagusa, zinawamotivate kuwepo katika hayo mambo. Wakasubiri Valentine Day. Hatari.
Wamemwaga mchele kwenye kuku wengi.
Yaani wamemwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa hiyo kuku wanaofukuzia ule mchele. Mambo ni moto kama unavyoona sasa hivi, mapenzi yao yamezua gumzo bongo nzima, East Africa mpaka Afrika nzima, kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, lakini pia Insta na YouTube, kote ni Paula Rayvanny, Paula Rayvanny. Yani wameshika mitandao ya kijamii na platform zote wamezikamata wao, wamezima ile penzi ambalo lilikuwa limeshika moto, penzi la mama yake Paula akiwa na Harmonize. Penzi lile tukumbuke ndio lilikuwa linazungumziwa sana, lakini mara baada ya muda mfupi Rayvanny akaamua kulikalisha kimya lile penzi lao, na sasa hivi wanatamba wao. Ni hatari kubwa. Lakini sasa akishafikisha miaka 20, 25 atakuwa yuko huru zaidi. Kwa pale utamuona mtoto anaenda jimu, anaenda kukata mwili kama mama yake. Utamuona mtoto anaanza kunawili na kupendeza, lakini pia ya pale alipo kwa sababu ya age yake ni ngumu sana yeye kuomba kuhongwa milioni 10, milioni 5, milioni 2, milioni 3, milioni 1. Pale yeye akiomba nyingi anaomba 200,000, 300,000. Kwa hiyo mtoto pale akishafikisha miaka ile ya kujua kila kitu ndio utamuona pale anahongwa milioni, milioni 2, milioni 5, milioni 10. Sasa pale ndio utakapomuona sasa umbo lake rasmi ndio utaliona vizuri, lile umbo la mama yake. Maanake unakuambia mtoto wa nyoka ni nyoka. Nyoka hawezi kuzaa chatu. Nyoka hawezi.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.